Harakati za Bongo.
Lazima uwe na malengo, lakini la kwanza itaarifu dunia nzima kwamba umetoka kwenye nchi ambayo ni chanzo cha lugha kubwa duniani, lugha ya Kiswahili. Hilo ni muhimu sana. Wajue unapoongea, wajue kwamba umetoka. Sio unaongea tu, unafika mtu anaongea Kiingereza wala mna mkalimani, wewe unapiga Kiswahili tu hutaeleweka. Lakini katika kuongea naye ujue unatoka kwenye nchi ambayo tunajivunia lugha ya Kiswahili. Katika lugha kubwa duniani 6,000, kubwa 6,000, Kiswahili ni kati ya lugha 10 zinazoongoza. Lazima tujivunie lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaenda kule kama balozi wetu kwa lugha ya Kiswahili ambayo sisi ndio tunajulikana kama ndio chanzo cha lugha hiyo ya kwanza. Lakini pili, nenda kule binti yetu ukaeleze kwa maadili, ukaonyeshe kwa maadili kwamba ni Mtanzania. Zamani wa Tanzania tulikuwa tunajulikana tu jinsi unavyoongea na unavyokaa na watu. Sasa kidogo utandawazi umetubadilisha sasa hivi. Suruali za viraka nazo zipo hapa hapa, lakini bado tu kaonyeshe kwamba we ni Mtanzania kwa jinsi ulivyo polite, kuongea na kila mtu, ungwana, utakuwa umetutendea haki sana. Mimi najua hata ubalozi wetu utasema sasa tumempata balozi mzuri. Kapigane kule, tunakuombea sisi, na mimi na uhakika utarudi na taji. Hatukukosea jamani, hata waandishi wa habari wanatikisha vichwa hapo kwamba haka binti kamalikia kweli. Kwa hiyo tumempata Queen Elizabeth, tuna uhakika utatuletea heshima kubwa safari hii. Tuna mashindano makubwa, hapo yapo mashindano madogo madogo ndani ya hiyo hiyo. Tuna uhakika moja ya hivyo vitu lazima tutavipata safari Tanzania. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii sasa ni kukabidhi hiyo bendera, lakini kabla sijafanya hivyo ni wakumbushe tu Watanzania kwamba mashindano haya sasa hivi tunatengenezea mazingira mazuri zaidi kwamba wanaoshinda na wanaoshiriki, kwa sababu wanaoshiriki na wale ambao wamechujwa kutoka kote mikoani ndo sehemu ambayo tumekubaliana na wenzetu wa shirika letu la ndege kwamba watawapata wahudumu wa ndege kutokana na mashindano haya. Ni kitu kikubwa sana hicho. Tunaitengenezea modality, yani mfumo wenyewe, lakini vile vile nimefurahi sana chuo chetu cha usafirishaji cha taifa NIT. Tulikuwa wote mnajua alikuja mtendaji mkuu hapa, tukakubaliana kwamba wao kwa sababu ndio wanaendesha mafunzo ya cabin crews katika ndege zetu, wao pia wanatoa scholarship 3 kwa Miss Tanzania. Watakuja kabisa wasema sisi namba 1, namba 2, namba 3 au namba 4, namba 5 tunawasomesha bure kwa kozi zetu. Hilo wamelieleza na nafikiri wameshawasiliana na wewe.
Bado.
Bado hamjawasiliana.
Ila ATC ndo walituomba CV, wameniomba CV zao nishawapelekea.
Ndio. Ya, sasa NIT chuo kinachotoa mafunzo chenyewe kinatoa scholarship pia kwa ajili ya, na nimemwambia wawasiliane na nyie, na kama hajafikia basi nitamwagiza mkurugenzi hapa na msaidizi wangu wampigie Profesa Zakaria aweze kuwasiliana na nyie ili hizo scholarship zifanyike. Basi baada ya hayo machache, kwa sababu tuna mikutano mingi ambayo inawategemea vile vile, sasa niko tayari kumkabidhi Miss Tanzania Queen Elizabeth mwaka 2018 bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uende ukaitendee haki, na wewe ndiye balozi wetu huko katika mashindano ya Miss World yatakayofanyika nchini China. Asante. Aha, hii sawa hivi. Haya, nakukabidhi bendera. Hongera sana. Sasa tu. Ehe. Hapo sasa? Imekaa vizuri. Ya. Haya. Hongera, hii ni yako mamangu. Ah, hongera sana. Asante. Haya, ukae sasa uweze kuongea. Ah, umeona uvae kabisa. Aha. Asante. Sasa.
Harakati za Bongo.
Yo,